J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibodensa, Bull Machine Bull Computer, niko na Mani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Kama ambavyo unafahamu, tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni, wana miradi tofauti tofauti. Tembelea katika kurasa wa Instagram @jsm_real_estate kuweza kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata kiwanja chako. Kama ambavyo nilipokujuza, niko Temeke Mwembe Yanga kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na mambo mbalimbali. Na hivi sasa niko na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club, braza wangu kabisa ni Mwamba John Mwangia, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi kabisa. Kaka, habari za saizi?
Safi.
Wema kabisa.
Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu naamka salama. Mwingi wa rehema.
Sawa, tunaona wana Simba sasa hivi kama nyuso zimeanza kutengeneza tabasamu hivi.
Kwa nini? Kwa nini Simba anatabasamu?
Tumeona mlikuwa mnamtafuta kocha kwa muda mrefu ndani ya hizi wiki mbili tatu, na tayari mmeshakwisha kumpata. Abdelhak Benchikha ni kocha mkuu wa Simba Sports Club hivi sasa. Wana Simba, mmempokeaje ujio wake?
Sisi wana Simba wako nje, ndani na nje ya nchi. Wanasubiri kwa kilio kikubwa sana. Lini tutampata kocha mwenye CV kubwa? Bahati nzuri ndoto zetu zimetimia. Tumempata kocha la kombe la Afrika. Ana Super League kachora Berkane na Super League kamfunga National Rally ya Misri, Saudi Arabia goli 1 kwa penati mpaka dakika 90 kachukua kombe. Kwa ana CV kubwa sana. Ana CV nzito sana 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 kubwa. Ndio maana wana Simba wengi sana wanasubiri lini watampata kocha mkubwa. Hatimaye ndoto zao zinatimia na kocha msaidizi hivyo hivyo, naye CV kubwa, kafanya naye kazi zaidi ya miaka 30 mpaka na kocha wa viungo. Kwa hiyo sisi tunapata makocha ni wakubwa sana. Tunamshukuru mwekezaji wetu Mo, kaonesha ukubwa wake wa Afrika na Simba ni ukubwa wake Afrika. Tunashukuru.
Sawa sawa, jana tumemtazama Benchikha akiwa anazungumza kwa mara ya kwanza, na jambo kubwa ambalo ameliomba ni upande wa mashabiki, anahitaji sapota kutoka kwa mashabiki ili aweze kufanya vizuri ndani ya Simba Sports Club. Nyinyi wanachama wa Simba mnamwahidi nini Benchikha?
Tutamwahidi mashabiki atakapo uwanjani, tutashirikiana naye popote nje ya nchi akisafiri, tutashirikiana naye. Sababu ndio muno Simba ni maana nguvu moja. Tutaonesha nguvu moja Simba, tutashirikiana naye. Kama Simba inacheza away, kama ni mechi kama Jumamosi, watu wanasafiri. Kama ni Simba anakwenda kucheza na Namungo, watu wanasafiri naye. Ila angalia umatu vibe ya Simba.
Sawa sawa, taarifa tetesi zilikuwa zinasema kwamba dau alikuwa na hitaji kubwa zaidi. Sasa John Mwangia, wewe ni mwanachama wa Simba Sports Club, tuibie siri, kocha Benchikha anavuta mpunga kiasi gani kwa mwezi ndani ya Simba Sports Club?
Narudia sasa, kocha Benchikha ni kocha ni mkubwa sana. Gharama panahitaji yeye, Simba anamtimizia. Analipa milioni 88. Na kocha msaidizi milioni 56. Kocha viungo milioni 48. Kwa tajiri kapasuka, sababu sisi tuna hela Super League. Tena ni nyingi tu, ni nyingi. Zaidi hata miaka 8 Simba akalipa watu mishahara. Ndio maana Simba kapasuka tajiri, wakamleta kocha mkubwa. Kocha mkubwa analipa mshahara milioni 88, kocha msaidizi milioni 56 na kocha viungo milioni 48. Yeah.
Zaidi ya milioni 150 kwa makocha watatu ndani ya mwezi mmoja. Simba Sports Club hii inatengeneza tafsiri gani kwenye bara la Afrika?
Simba inaonyesha ukubwa wake, ndio maana Simba kuna ubora wa kavu. Ni Simba nafasi ya 7, ya 8 si Belouizdad. Simba ni kubwa, she. Watu wanaona Simba ni ndogo kufungwa goli 5 na Yanga, wana kama Simba ni ndogo, watu wanabandika mabango. Hapana, mabango haisaidii chochote. Au brand ya Simba, brand ya Simba ni kubwa sana, haitashuka milele. Sababu Simba kisema paka kwenye kafu ana pointi 35. Simba kapushana na Belouizdad pointi 1, Belouizdad na pointi 36. Kwa hiyo ndio maana wenzetu wanahangaika sana, mara mabango, mara nini. Hawezi kumshusha Simba she. Ndani ya miaka 10 ndio Simba poromoke. Ndio Yanga ataingia pale. Ni ngumu sana. Hata ufanye nini nini. Ni ngumu. Simba ni kubwa sana, Simba itabakia ni kubwa kubwa kubwa. Msuva alisemaga Nyoa na Simba Tanzania ni ndogo. Nenda Warabuni. Simba inavyocheza game. Waarabu angalia Waarabu wenzao wanaangalia Simba inacheza nini? Na kweli Simba ilivyocheza national, watu wanaifuatilia dunia nzima. Wenger kaipongeza Simba Sports Club, Arsene Wenger, kocha mkubwa, sasa hivi ni mkurugenzi mkuu wa FIFA wa michezo, kaipongeza Simba kwa hatua iliyofika. Na bahati nzuri Simba juzi kapewa tuzo mashabiki bora wa Afrika nzima, vibe. Kwa kufungwa kudraw nyumbani,
Jwaneng Galaxy ambaye kwenye misimu takriban kama miwili mitatu nyuma mshawahi kucheza nayo na kwa mlipata ushindi, lakini wakaja hapa nao wakapata ushindi. Kuelekea katika mchezo huu, wana Simba unawaambia nini?
wachezaji wanajua tuna mechi ngumu away, tena ngumu ngumu sana, sababu wenzetu walitoka kushinda mechi ya kwanza ya mkondo wa kwanza pata pointi 3 goli 1 wakiwa away, na sisi tukacheza nyumbani tukadraw. Ni matokeo ya mpira. Simba watena kwa tahadhari kubwa sana, watamheshimu mpinzani. Tukipata draw ni matokeo ya mpira, tukipata pointi 3 ni ushindi mkubwa. Simba atamheshimu mpinzani wake, tutamheshimu. Sababu zetu washinda mechi ya kwanza akiwa away, mfalme wa tano Morocco. Tuko nyumbani kwao, uwanja kwao, hatujui uwanja kwao sababu miezi minne iliyopita hatujui ukoje mazingira ya timu yao, sababu timu kwa mwaka jana mwaka juzi tofauti, hatuijui. Kwa hiyo daba tutaiona Jumamosi, sababu nadhani makocha Simba akiwemo Benchika na saidizi zake na kocha viungo Kadena nani watashirikiana kuangalia fuatia game zao zilizopita, mechi yao iliyopita ilikuwa jana wacheze ligi, jana hakucheza sababu wakagairisha, sababu ana mechi ngumu na Simba wanaijua. Sababu Simba mwaka juzi Simba alipata matokeo pale Botswana goli 2-0, Uzeni kaja kwa Mkapa mechi ya mkono wa pili wakapata goli ya ugenini magoli 2 wakatutoa sisi. Sisi kurudi kuna shirikisho tukafika robo finali, yale aliendelea ligi ya mabingwa hakufika chochote kuna kundi kama mtu wa mwisho. Akambulia pointi 4 tu kuna kundi akawa mtu wa mwisho. Matuzi watu wakaenda robo finali, yeye akwenda. Ndio msimu ndo kapata point, akamwotea Wydad akapata pointi 3. Tuangalie sababu mpira ni mchezo makosa. Mpira ni dakika 90, tuangalie mechi ya Jumamosi. Kwanza dakika 90 ikifika haya, kama Simba kashinda kapata matokeo tutashukuru, kama kafungwa haya. Hey.
Sasa zungumza na wadau wanaokutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo huo.
Na wasi mashabiki wangu wanakwenda Botswana waende, sisi tutaungana nao, tumebaki Tanzania, tushirikiane nao vizuri. Wasikate tamaa, waondoke vizuri mashabiki. Mungu atukijalia, mpira mchezo makosa, rudia tena. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Simba akapata matokeo. Simba kijipanga akapata matokeo away, akapata.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.